Mimi naitwa Peter Nasari, ni mkuu wa TOSCI kanda ya Nyanda za Juu Kusini. Tupo kwenye zoezi la ufuatiliaji wa mbegu za ruzuku kwa mikoa ya Nyanda za Juu Kusini. Leo tuko Ruvuma na tunajaribu kufuatilia kuhakikisha kwamba mbegu zile kama mlivyosikia kwamba serikali inatoa ruzuku kwa wakulima mbegu za mahindi. Kwa hiyo tunajaribu kuhakikisha kwamba sasa makampuni pamoja na maagrodila na wakulima wanatekeleza ule wajibu wao ili kuhakikisha kwamba mfumo huu unafanya kazi. Wajibu wao ni pamoja na kwamba wakulima wahakikishe kwamba wamejisajili na kupata namba ambayo itatumika katika kupata mbegu, na namba hii ni moja. Namba ambayo ilikuwa inatumika kwenye mbolea ni namba hiyo hiyo ambayo itatumika kwenye mbegu. Kwa hiyo tunajaribu kufuatilia kuhakikisha kwamba mfumo unafanya kazi jinsi ambavyo inatakiwa. Mafunzo yalishatolewa. Kwa hiyo kila mtu nadhani kwa sasa anaelewa wajibu wake ni upi. Ni kweli kwamba hali ya upatikanaji wa mbegu inaendelea kuenda vizuri. Kwa mfano kwa hapa Ruvuma tunaona kwamba mfumo umeshaanza kufanya kazi. Kama nilivyokuonesha hapa, umeona kwamba kuna kampuni ambayo tayari mbegu zake zimeshaingia kwenye ruzuku na wakulima wanauziwa kwa kuskani QR, zeni zinaenda kwa wakulima, hivyo wanapata lile punguzo ambalo serikali itachangia. Kwa hiyo tunachowasisitiza makampuni waendelee kuingiza mbegu zao kwenye stock, wahakikishe wanazishusha kwa wale mawakala wakubwa, na mawakala wakubwa waendelee kuwashusha wale wengine ambao ni wadogo, na pamoja na kuwasajili na kuhakikisha kabisa kwamba kila mkulima atakayenunua mbegu ananunua mbegu ambayo imeskaniwa QR. Wakulima wasikubali kununua mbegu ambayo haijaskaniwa QR. Hivyo basi mimi nawasisitiza kwanza makampuni waingize stoku zao zote, lakini pia wakulima wajisajili na kuhakikisha kwamba wananunua mbegu zao kwa bei za ruzuku. Jinsi ya mkulima atakavyotambua mbegu ambayo ni ya ruzuku. Mbegu ya ruzuku ina lebo ya TOSCI ambayo ina QR ya njano kama inavyoonekana hapa. Hivyo basi wakulima wakiona mbegu ambayo ina lebo hii ya TOSCI, ni lebo ya kielektroniki, basi wajue kwamba hii ndio lebo ya ruzuku. Kwa hiyo hiyo ndio njia rahisi tu ambayo itamsaidia mkulima kujua mbegu ya ruzuku. Lakini pia kuna swala la mbegu feki. Tunaendelea kuwasisitiza wakulima wanunue mbegu kwenye maduka yaliyosajiliwa na TOSCI yenye vibali halali vya kuuza mbegu, waachane na mbegu zinazouzwa mitaani, mbegu ambazo zinasambazwa na wauza watu ambao hawajulikani, sio vyanzo ambavyo vinaeleweka. Lakini pia tunajaribu kuwaambia watu wanaouza mbegu feki kwamba mkono wa sheria ni mrefu. Watu wote ambao wanafanya biashara ya mbegu feki watakamatwa na watafikishwa mahakamani, na tayari tuna watu ambao tumeshawakamata na kuwafikisha mahakamani. Hatutakubali kuona mkulima anaumizwa tena kwa mbegu feki. Kwa hiyo tunawasihi sana na tunajaribu kuwashauri waachane na hiyo biashara, wafanye biashara halali. Wakulima wanunue mbegu ambazo zinapitia mfumo wa ruzuku, ni salama zaidi kwa sababu zinaskaniwa kwenye QR na lebo ambayo iko pale sio rahisi kufojiwa. Kulingana na ukanda, hizi mbegu zinauzwa kwa bei tofauti, lakini tuna magrupu matatu ya mbegu. Kuna mbegu ambazo ni OPV, ambazo tunaziita mbegu ambazo ni huria, hizo zinauzwa kwa bei ya ruzuku ni shilingi 7,000. Lakini kuna mbegu za hybrid au mbegu chotara ambazo zinakomaa mapema na muda wa kati ambazo zinauzwa kwa shilingi 14,000. Lakini tuna zile mbegu ambazo zinauzwa ambazo ni za muda mrefu, zenyewe zinauzwa bei za juu, lakini sasa hivi kwa ruzuku zitapatikana kwa shilingi 14,500. Hiyo ndizo bei kikomo. Kwa hiyo inaweza zikawa zinauzwa kwa bei hiyo ambayo nimesema, au zinauzwa hata kwa bei ya chini ya hapo.
Naitwa Bernarda Njafula kutoka Haki Agrochemical Company Limited. Kuhusiana na bei za ruzuku ni muhimu liwepo kwa sababu inarahisisha maisha kwa wakulima, bei zake zinakuwa chini, kwa hiyo inakuwa ni rahisi mkulima yoyote kuweza kununua mbegu kwa bei hiyo ambayo imetangazwa ya ruzuku. Mbegu ziko chache, upatikanaji wake ni uko mdogo. Kuna mbegu nyingine bado hazijaingia sokoni mpaka dakika hii, kwa hiyo zilizopo ni chache tu. Hatuuzi kikawaida, hatuuzi, mauzo yake yanakuwa ni ya chini kwa sababu mkulima anakuja na mbegu yake fulani ambayo ameizoea, anafika dukani mbegu haipatikani. Kwa hiyo uchumi wetu unashuka, biashara zinakuwa ziendi. Ushauri wangu ni wakae tu na wazalishaji wa mbegu, makampuni ya mbegu wakubaliane ili mambo mengine yaendelee, biashara ziendelee.
Mimi kama mkulima naona ni jambo zuri Itanirudisha shambani, nitalima vizuri zaidi. Lakini serikali inabidi jipange vizuri zaidi kuhakikisha mbegu zinakuwepo kwa uhakika.